Kituo cha afya cha Seaside eneo la Ganjoni, kaunti ya Mombasa kimefungwa leo kwa madai ya kutotimiza viwango vya utoaji huduma.
Hayo yanajiri huku hospitali ya Kerugoya ikifanyiwa maombi na tukisalia tu pwani, madaktari katika kaunti ya Taita Taveta wamesitisha huduma zao katika hospitali zote kaunti hiyo. Tuangazie taarifa hizi na zingine kuhusu afya nchini.
Kituo hiki cha afya cha Seaside kilichoko Ganjoni, kaunti ya Mombasa kimefungwa. Hali ya ndani na nje ya kituo hiki cha afya si ya kuridhisha. Maafisa wa Wizara ya Afya wakiongozwa na mkurugenzi wa huduma za matibabu Daktari Jackson Kioko wamesema hospitali inatuhumiwa kwa visa kadhaa vya wagonjwa kutopata huduma za viwango vinavyostahili.
Gundua ya kwamba infrastructure kama ya laboratory, pharmacy hazingeweza kupita ile standard tumeweka katika Ministry of Health.
Operesheni hii inaendelezwa kote pwani huku zaidi ya vituo 10 vya afya vikifungwa Kilifi. Katika kaunti ya Taita Taveta, madaktari wamesitisha huduma zao katika hospitali zote za umma wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha madaktari Pwani, Abi Mwachi. Madaktari wamesema hawatarejea kazini mpaka matakwa yao yashughulikiwe.
This is our first day of what we predict to be a very, very long strike because of the issues at hand and the kind of response that you're getting from Taita Taveta County.
Kwingineko, makasisi na maaskofu leo wamefanya maombi katika hospitali ya rufaa ya Kerugoya na wameiomba bodi ya madaktari iondoe marufuku ya wagonjwa wasihudumiwe katika hospitali hiyo.
Sio kila mtu anaweza kwenda hospitali ya kulipa na aweze kulipa. Kuna watu ambao hawana uwezo, kwa hivyo wakubaliwe wapate services kwa hiyo hospitali.
Serikali ya kitaifa ilipiga marufuku kulazwa kwa wagonjwa hapa kufuatia mazingira duni na utendakazi duni.